Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 255 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa serikali ya Rais William Ruto ambayo inaongozwa ama inaongoza chama cha UDM sasa imeingiwa na wasiwasi. Hii ni baada ya Daktari Stephen Kalonzo Musyoka kuweza kuweka wazi kwamba yeye amekuwa rafiki wa karibu sana wa Raila Amolo Odinga, na jambo hili limeweza kuwashtua wengi wa wandani ambao ama wengi ambao ni wafuasi wa Rais William Ruto, wakisema kwamba Kalonzo anajifanya kwamba yeye amesimama na Raila Amolo Odinga wakati ambapo Raila alishindwa na Rais William Ruto, na wakati ambapo Kalonzo alishindwa kusaidia Raila Amolo Odinga kuweza kunyakua kiti cha urais hapa nchini Kenya. Lakini kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba baada tu ya Kalonzo Musyoka kuweza kuzuru eneo la Nyanza, sasa viongozi wa chama cha ODM wanaonekana kuunga mkono Kalonzo Musyoka, na jambo hili limewashtua sana wale ambao ni wandani wa Rais William Ruto, wakiingiwa na wasiwasi wakisema kwamba huenda Kalonzo Musyoka atapata kura tena kutoka eneo la Nyanza, na jambo hili huenda likamzima Rais William Ruto mara moja, na ambapo sasa wengi wa viongozi wa Kenya Kwanza ama viongozi wa chama cha UDM wamejitokeza peupe sasa na wakisema kwamba sasa viongozi kutoka eneo la Nyanza wasikubali kugawanywa na wanasiasa kutoka upande wa upinzani. Lakini ukweli wa mambo usemwe ni kwamba Kalonzo Musyoka ameanza kupata ushawishi mkubwa eneo la Nyanza. Hii ni baada ya kuweza kutembelea familia ya Raila Amolo Odinga, na hili jambo huenda likamaliza Rais William Ruto. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, chama cha ODM kitaunga mkono Rais William Ruto ama huenda ODM wakaunga mkono?
There are people who are trying to confuse people here. They are now trying to tell us how they sacrificed for Raila. I want to tell them, speaking from Kenya, there is a difference. You did not sacrifice for Raila. Raila sacrificed for you. Kama wewe una insist kukuwa running mate na ukipatiwa unashindwa kuleta kura ya kutosha mpaka ipitishe baba, ni wewe umesaidia baba ama baba amekusaidia? Si nyinyi mnajua 2007 sisi tulikuwa, mimi the first voter I ever voted from councillor to president was for the party of ODM. Kwa hivyo mtu asituambie as if they are more ODM than us. We are also founder members of ODM. ODM is a movement. We are part and parcel of this party also. So mtu asikae akisema ati oh sijui nani nani nani.
Baba akituacha na Mwenyezi Mungu aweke roho lake mahali pema. Wakati mzee ametuacha, ametuacha mkiwa kwa chama cha OD, na amewaacha kama jamii, kama mumeungana, kama mnaongea sauti moja ndani ya chama cha ODM. Msikubali wale wanataka kuleta migawanyiko. Msikubali watu walete migawanyiko wakati marehemu baba wetu amepumzika. Ile heshima baba alituonyesha, akatuonyesha kufanya kazi na huyu Randere na Opiyo na William Ruto. Watu wa Ugunja tutakaa hapo, tutakaa hapo. Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima sana, mumeamua mtatokea wakati wa uchaguzi mdogo, ili tuonyeshe wale watu wa ukabila, wale wa migawanyiko, ya kuwa Ugunja na Nyanza yote mumeamua, muko tayari na chama ni ODM.
Only those who love us, only those who loved Raila Odinga, they are the ones who come here to the funeral. And for that, I'm very grateful. I know some people would like to mix it with the politicians, with politics. Personally, I'm not a politician. My husband was a superb politician, not me. So don't expect me to bring in any politics here. But from what I know, Honorable Kalonzo Musyoka has been a friend of Baba for many, many years. And that friendship cannot be wiped out. Cannot. When you see him coming